Hebu chunga mdomo wako basi. Kwa hiyo mimi na kakaangu ndo tumekuoa humu ndani.
Hivi katika maisha yako umewahi kuolewa? Kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, mimi na wewe basi. Nenda ndani.
Adam, usinifanyie hivyo mume wangu.
Nenda ndani.
Naomba unipe muda nikuelezee.
Soso, nenda ndani. Sitaki kusikiliza chochote kutoka kwako.
Naomba unipe muda nikuelezee.
Nimekwambiaje? Sitaki kusikiliza.
Nakuomba.
Sikiza Nyesa, nikwambie kitu. Yaani hutoweza kunipata tena. Wala hutoweza kunisikia tena na mahusiano yangu mapya, na hutoweza kunipata hata kidogo.
Kwa majina naitwa Adam Leo. Karibu sana ewe mwanafamilia mpya katika chaneli yetu ya Adam Leo Studios. Lakini kabla hujaendelea, hakikisha unafanya kitu kimoja cha muhimu sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza neno hilo la subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata ujumbe kila tunapoweka filamu mpya na uweze kutazama na kuburudika pia. Unaweza kunifollow katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram kwa jina la Adam Leo TZ pamoja na Facebook kwa jina la Adam Leo. Njoo kule tuweze kupiga story kwa pamoja. Endelea kuenjoy.
Mbona kinyonge shoga yangu vipi?
Yaani ndugu yangu unavyoona hapa hata sielewi.
Uelewi nini tena?
Mimi nahisi nina ujauzito.
Kama ujauzito si jambo la heri. Eh? Si jambo la heri, si ujauzito wa Jumanne huo utakuwa.
Mimi na Jumanne kuna makubaliano ambayo tuliyaweka.
Eh. Makubaliano gani haya?
Sabi, kiukweli mimi kutoka ndani ya moyo wangu nimekusamehe wewe.
Asante sana.
Nimefanya hivi kwa sababu huwa napenda sana kumsikiliza kakaangu, maana siku zote amekuwa ni mtu wa kujenga na sio mtu wa kubomoa. Hivyo basi maneno yake, busara yake inanijenga na kunifanya niweze kuwa mtu bora kabisa. Ila nataka uniahidi jambo moja, hutokuja kurudia tena kitendo ambacho ulichokifanya.
Kwanza niseme asante Jumanne. Nashukuru kwa msamaha wako. Lakini pia nakuahidi sitokuja tena kukosea. Najua nimekukosea sana, pia nimekutia aibu. Lakini safari hii yani sitokuja kukosea kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Tuanze maisha yetu mapya. Hebu subiri kwanza. Sabi, nisikilize. Unajua wewe umetoka kunisaliti, sawa? Kwa hiyo nataka nikupe likizo ya miezi mitatu. Miezi mitatu ikishaisha, tutakwenda hospitali wote, tutapima ukimwi, alafu nitakupima na mimba. Basi kama mambo yatakuwa yako safi, mimi na wewe tutaendeleza gurudumu. Sawa?
Hiyo inaitwa kula chuma. Sasa shoga yangu, utafanyaje hapo? Na huo ujauzito utakuwa wa nani sasa hapo?
Ujauzito ni wa Kado, kwa sababu yeye ndio mwanaume wa mwisho mimi kulala naye.
Hey. Yesu na Maria, mbona mapya tena hayo shoga yangu? Hey. Lakini mimi shoga yangu nina ushauri. Mimi hapo cha kukushauri, we mpe tu je.
Mpe J4. Hakuna namna. Unajua kabisa Kado ni mume wa mtu. Unafikiri itakuwaje mke wake akijua? Eh? Mke wake akijua itakuwaje? Shoga yangu wewe tu mpe Jumanne.
Kweli?
Lakini si kutolea posa hivi?
Hapana.
Bado. Na kwani ni wapi?
Si kwetu kijijini huko Bagamoyo, kijiji kinaitwa Vikuruti.
Shoga yangu. Sasa hapo hapo mfosi, mlazimishe umpeleke kwenu. Kwa sababu ukimpeleka kwenu kutakuwa kuna uzito. Yaani ukishaenda kumtambulisha kwenu kutakuwa kuna uzito kidogo. Pale pale ukifika mnapasha vipolo, hapo hapo ndo unamwambia mimba iliingilia hapo hapo.
Kweli?
Hata nafikiri utafanyaje shoga yangu? Umo umo shikilia. Lakini kwa Kado, hey, shoga yangu takula chuma. Wewe cha msingi mlazimishe Jumanne muende kijijini kwenu.
Hivi Jumanne una mpango gani na mimi?
Mpango gani kivipi?
Hivi unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani wewe unataka tuendelee kufanya hizi zinaa mpaka lini?
Sabi, hivi hauna chochote kingine cha kuzungumza mpaka uzungumze maneno hayo?
Kwa mimi ninachokiongelea hapa hakina maana, si ndio? Nisikilize Jumanne. Mimi nakumbuka kipindi unakuja kunifuata na kunitongoza, uliniahidi ndoa. Lakini mpaka sasa hivi sijui tuna muda gani kwenye mahusiano, ni miezi kibao imepita, lakini sijai kukuona hata siku moja ukizungumzia swala la ndoa. Na kikubwa kilichonileta hapa, nahitaji twende kijijini kwetu ukajitambulishe.
Hebu nisikilize Sabi. Sawa? Haya mambo ni mambo ya kujipanga na sio kukurupuka. Sasa mimi natokaje sasa hivi hapa kwenda kijijini kwenu wakati nikiwa sijajipanga? Sikia nikwambie. Hilo jambo lako hilo tutalifanya siku nyingine zinazokuja. Kwa sasa hivi acha kwanza tuweke mambo sawa.
Kwa hiyo leo hii mimi nakulazimisha wewe, si ndio? Yaani mimi Sabi nakulazimisha wewe unioe.
Sabi, kila kitu ni kujipanga. Kwa sasa mimi sijajipanga kabisa kukuoa. Kwa hiyo nipe nafasi niweke mambo yangu sawa. Mbona kila kitu kitakuwa safi?
Nisikilize Jumanne. Ninachotaka kukisema nimeshakisema na sirudi kusema. Sijui umenielewa? Sasa utajua wewe utajipanga kuanzia saa ngapi au muda gani, lakini mimi nimeshakwambia nahitaji twende kijijini ukajitambulishe. Kama ni muda, nimeshakupa muda wa kutosha tu. Sina muda mwingine wa kusubiri.
Bwana mimi ndo shakwambia. Mimi ndo mwanaume na ndo shapanga. Unachokitaka wewe kukifanya, mimi siwezi kukifanya. Nipe muda niweke mambo yangu sawa.
Labda mimi sio Sabi.
Hey, shoga yangu, afadhali nimekuona. Kwanza njoo hapa shoga yangu, tuongee kidogo, maana nina vitu viko hapa na mimi mwenzako kuvumilia dhambi siwezi. Hivi hizi habari ninazosikia hapa mtaani shoga yangu ni za kweli?
Habari gani hizo tena?
Nasikia Sabi ana mimba ya mumeo. Hivi huna au mmekubaliana azae nje? Maana nimesikia shoga yangu tasa uzai.
Mimi
Ndio.
una uhakika na maneno unayoongea?
Nina uhakika 100%, wazungu wanasema 100%. Maana chombo changu cha habari kinaletea habari za uhakika.
Hujui?
Asante.
Asante. Si ulikuwa unaenda huku? Kami zambi sitaki mwenzangu, nishamwambia.
Ndio Sabi.
Kadamu, mimi nilikuwa nina shida.
Shida gani?
Yaani ndugu yako Jumanne simuelewi kabisa.
Amefanyaje tena Jumanne?
Yaani ninavyosema simuelewi, tangu tumeingia kwenye mahusiano Kadamu mpaka sasa sijawahi kumuona au kumsikia anazungumzia swala la ndoa. Yaani naona kabisa hana mpango huo. Na nimeenda kumwambia, naona kabisa yani ananitolea nje kuhusu hilo swala. Sasa nashindwa kumuelewa, na mimi kusema kweli nimechoshwa. Siwezi kuendelea kukaa hapa niendelee kutumika tu bure. Na mimi nahitaji ndoa. Na nahitaji kuheshimishwa.
Kwani wewe na yeye hamkuwahi kuzungumza kuhusu hili swala na kupata ufumbuzi kabla ya hivi sasa hizi wewe kuhitaji peke yako?
Hili swala tushawahi kuliongea Kadamu. Mpaka nimekuja kukufuata wewe. Ujue nina uhakika kwamba tulishawahi kuongea, na mara ya mwisho mimi nakuja kumfuata namwambia, yeye ananitolea nje kwa nini?
Kama anafanya hivyo anakosea sana, kwa sababu mahusiano ya zinaa mara zote huwaga hayanaga mwisho bora. Mimi nitazungumza naye, ila nataka uniambie wewe ni kitu gani ambacho hasa unakitaka
Mimi shida yangu kubwa Kadamu, mlete posa nyumbani kwetu kijijini.
kijijini kwenu.
Kijijini. Kwani mimi hili swala sikumwambia? Au mimi nilimwambia naishi hapa mjini?
Kwa hiyo twende kijijini kwenu.
Twende kijijini.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitazungumza na Jumanne, nitamwambia kuhusu hili na imani hatokataa hili ambalo wewe umelisema. Hivi uliniambia kijiji chenu kinaitwaje?
Kipo Vikuruti, Bagamoyo, mkoa wa Pwani.
Sawa basi, haina neno, nitazungumza na Jumanne.
Basi sawa.
Kapike makande basi.
Makande saa hizi, si tutakula jioni?
Yale anakaa sana tumboni. Alafu hata hivyo nimehamisi.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa. Jumanne, hivi una mpango gani na Sabi?
Kivipi?
Hivi yule binti watu utakaa naye mpaka lini?
Blaza, ongea uniweke wazi.
Hivi wote endelea kuishi na huyu binti mpaka lini? Kwa sababu nakushangaa kuona hauna mpango wote na siku zinazidi kwenda. Ndio maana nakuuliza una mpango naye gani?
Mbona bado unashindwa kukuelewa? Hebu ingia kwenye point.
Sabi amenifuata leo na kuniambia kwamba anahitaji twende nyumbani kwao, wewe ukamtolee barua na ufunge naye ndoa pia.
Blaza.
Unajua kuna kitu unanichanganya. Nikikutazama na kuona ulikuwa huna mpango wowote ule. Kwa hiyo ulipanga kuishi na yule binti mpaka lini?
Kwa hiyo ndugu yangu, Sabi ndio amekuja kukuambia maneno hayo, si ndivyo?
Wewe unaonaje?
Sikiza nikwambie ndugu yangu, swala la kuoa ni swala la kwangu mimi. Haya ni maisha yangu mimi blaza, si unanielewa? Alafu ngoja nikwambie kitu. Unajua katika hii miezi miwili hii hivi unahisi Sabi yuko sawa mpaka mimi niingie katika jukumu hilo?
Lakini hilo tulishalimaliza. Hilo tulishaliongea na tukawa tumeliweka sawa. Wewe unakuwa mgumu kusamehe kiasi hiko. Sikiliza. Chochote ambacho unakifanya kinaenda kutia doa katika hii familia. Na sio kwako tu peke yake. Yule binti anatakiwa aolewe.
Huwezi kukaa na binti wa watu miaka yote. Kwa utatenda dhambi ya kudhini mpaka lini?
Blaza, nakuelewa.
Sasa kama unanielewa, kuna unashindwa kufanya kitu unachotakiwa kufanya.
Lakini bado kuna dosari. We blaza huoni? Kaka, mimi nakwambia ukweli. Ili jambo tulitazame kwa ukubwa. Blaza, isije ikawa unanichimbia shimo alafu nikawa najiingiza mwenyewe. Hivi huoni kwamba itakuwa ni hatari? Hebu tafute muda basi wa kumchunguza vizuri. Mimi naogopa blaza kwa hivi vitu vilivyotokea.
Angalia. Yule binti tayari tumeshaishi naye. Tunamjua vizuri. Mimi kama kaka yako, kitu ambacho nitakwambia na utakiwa kifanye. Tunatakiwa twende kijijini kwa yule binti tukamtolee mahali. Full stop.
Sawa.
Basi kama umejielewa, jipange, kwa sababu nafikiri hiyo safari itakuwa siku sio nyingi.
Ni sawa. Sawa.
Mimi nimemaliza.
Nitafanya hivyo.
Utanunua mahindi pamoja na maharage, ubandike makande.
Blaza, leo tena?
Kwani kuna ubaya gani tukila na leo makande?
Haya.
Jiandae Jumanne.
Ndio shangazi, mimi naumia sana. Hapana, Kado kanizalilisha sana. Kado kanizalilisha shangazi. Tulikubaliana na yeye tusipate mtoto kwa kuwa Kado anajua matatizo yangu. Lakini shangazi, Kado kanizalilisha mimi. Tena kwa msichana wangu wa kazi shangazi. Hapana shangazi, inaniuma, inaniuma. Kado ni mume wangu. Inaniuma sana shangazi. Hata mimi nimeambiwa shangazi. Nimeambiwa na msichana hapa jirani yangu. Shangazi, mimi nimeambiwa kweli. Kweli shangazi, nimeambiwa. Ah, shangazi si niamini, yule dada anaitwa Semeni. Hamna, sio anafanya kazi pale saloni. Ah, Semeni anajua Kado ni mume wangu na anajua mimi ni mke wa Kado. Hawezi kuniambia uongo. Kaniambia kitu anachokijua. Lakini shangazi, usitetee ujinga. Mimi nishawahi kumfumania Kado na huyo mwanamke. Lakini Kado akaniambia mke wangu sijawahi kufanya kitu. Mimi nikamsikiliza. Ah, shangazi hapana, hapana. Yaani mimi nitakachomfanyia Kado shangazi, usije ukaje kunilaumu.
Shoga yangu mimi nimekuita hapa. Ninavyokuambia, Jumanne kashakubali kwenda kijijini.
Wow. Kama nilivyokuambia shoga yangu. Yaani ukifika kule hamna kuzubaa. Pasha kipolo. Ukishapasha kipolo, tunajua mimba hiyo inakuwa shoga yangu. Mimba inakuwa dada hiyo. Inakuwa. Ukizubaa shauri yako. Huko huko fanya yako, ukirudi huku safi na salama.
Mimi nimekuelewa shoga yangu, nitafanya kama ulivyoniambia, yaani siwezi kukuangusha.
Basi nitafurahi shoga yangu ukifanya hivyo, maana tumbo linazidi kukua. Hivi safari lini?
Yaani ni muda wote kuanzia sasa hivi shoga yangu. Ndio maana nimeona nije nikuage ili usije kaja nyumbani ukanikosa ukaanza kuleta mdomo. Maana wewe naye nakujua.
Amna. Hivi uliniambia kijiji chenu kinaitwaje?
Tena.
Nimesahau.
Vikuruti Bagamoyo.
Shoga yangu nimemisi kwenda nyumbani na mimi, yani unavyoondoka hivyo unanitamanisha, yani natamani na mimi niende kwetu.
Si uende kwani umefukuzwa jamani?
Shoga yangu nina miaka mingi sana sijaenda.
Ndio ufanye uende.
Nitaenda. Shoga yangu subiri. Vipi sasa, si niachie hata madela mawili matatu na wewe?
Ndugu yangu, kwa videla gani nilivyokuwa navyo humo ndani?
Mimi mwenyewe vikopo navyo vinahesabika. Na hapa unavyoona sina chochote cha kupeleka huko mjini. Nilikuwa nataka nije kwako nikuombe hata visketi viwili vitatu nipeleke.
Basi maana yake naona huo mwagano ushakuwa mchungu. Haya bana, mimi basi mimi naondoka.
Haya basi, kwa heri.
Haya, safari njema.
Haya, nayo fanya uende kwenu.
Nitaenda shoga yangu, mimi bado.
Haya.
Nia.
Wewe vipi? Eh?
Ndugu yangu, Mtweve. Mke wangu anataka kuniua.
Unasemaje?
Mke wangu anataka kuniua.
Mke wako? Hebu njoo kwanza, subiri, njoo niambie vizuri. Mbona sikuelewi wewe? Mke wako anataka kuwa vipi?
Mtweve, mke wangu mimi anataka kuniua. Nia anataka kuniua rafiki yangu, anataka kunichoma choma visu. Haki ya Mungu tena.
Sasa atake kuwa kwa nini yani?
Ah, kuna binti moja hivi ana ujauzito nimempa mimi.
Sasa
Unajua nafikiria hivi kweli mimi naweza kupatikana kwa siku moja kweli?
inawezekana.
Ah, unajua mimi siamini kwa sababu gani? Unajua hata siku yenyewe ilivyotokea. Siku yenyewe kuna majanga majanga kibao yani. Kwa hiyo siamini kama itakuwa nimempa mimba. Bali siku moja tu kweli rafiki yangu.
Kado, inawezekana kwa sababu mpangaji ni Mungu. Mungu akitaka lake linakuwa.
Kweli eh?
Alafu kitu kingine, wewe mke wako amejuaje?
Unajua ndugu yangu, huko kupuzia puzia tu. Kwa sababu nakumbuka siku moja mke wangu nilimsikia kwa masikio yangu akiongea na simu. Alikuwa anampa taarifa sijui ni ndugu yake au sijui ni mama yake, akimwambia kwamba mimi mume wangu kuna mwanamke amempa mimba. Akasema kwamba sijui kuna taarifa kapewa na binti moja.
Yupi?
Ngoja akamtaja kuna binti moja anaitwa Semeni.
Semeni.
Si unamjua Semeni?
Semeni yule mwenye saruni kule au?
Huyo huyo. Semeni huyo mwenye saluni, kwa sababu si ndo moja hapa mtaani. Hakuna Semeni mwingine zaidi ya yule yule.
Ndio.
Ni huyo yule.
Cha kufanya, tulia kwanza, kwa sababu unaonekana una pressure sana. Tulia. Alafu uende kwa Semeni ukamuulize vizuri.
Nimfuate Semeni eh? Sawa.
Nenda kwa Semeni ukamuulize vizuri.
Lakini ndugu yangu, nilikuwa naomba hifadhi basi rafiki yangu hata siku tatu mbili hivi, kwa sababu nikurudi tena kule nyumbani kipengele yule mwanamke ataniua. Kwa sababu ni kama Mungu tu nusu anichome visu. Yaani Mungu kanijalia tu popo popo nikaa nimebahatika nimetoka. Nisaidie hifadhi rafiki yangu.
Haina shida. Kwa kuwa mke wangu hayupo, nitakupa hifadhi siku mbili tatu hizi.
Kweli.
Lakini unatakiwa kwenda kwa Semeni ukamuulize vizuri, ikiwezekana muyajenge na mke wako. Swala dogo tu hilo.
Asante sana rafiki yangu.
Haina noma. Nifuate, njoo geto.
Odi.
Karibu. Karibu.
Njoo, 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 njoo. Sogea. Semeni, sogea, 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 sogea.
Za saizi. Shikamoo.
Semeni, naomba niambie ukweli, usinifiche kitu chochote. Niambie kuhusu Sabi.
Kuhusu Sabi? Mbona sijui chochote?
Semeni, unanijua vizuri. Ndio kama nilivyokuambia mwanzo, sijaja hapa kwa ajili ya kufanyia issue mbaya. Nimekuja kwa peace and love. So ukizingua nafikiri unanifahamu. Umeelewa? Kwa niambie ukweli wote kuhusu Sabi. Issue gani inaendelea? Ongea basi.
Amna.
Hamna nini?
Yaani mimi kusema kweli mimi sijui kitu chochote kuhusu Sabi.
Hebu nisikize Semeni. Niambie ukweli. Niambie ukweli wote. Usinifiche hata kitu kimoja hapa.
Ni kwamba mimi Sabi aliniambia kwamba ana mimba, ana mimba yako.
Sabi alikwambia kuwa na mimba yangu.
Lakini sio kwamba mimi ndio nimemwambia mkeo. Aka. Lakini ni watu tu wambea wambea ndio amemwambia mkeo. Sio mimi. Sio mimi.
Wewe Sabi yuko wapi saizi?
Sijui alipo, lakini aliniambia ana mpango wa kwenda kwao huko Bagamoyo huko, sijui panaitwa Vikuruti huko, ndio aliniambia ana mpango wa kwenda.
Sasa sikiliza. Usije ukanyanyua tena mdomo wako kumwambia mtu yoyote issue hii. Na usije tena ukamfuata mke wangu kumwambia taarifa hizi. Unanijua vizuri. Nikisikia Semeni, wewe unanijua. Na kuanzia leo hii taarifa zote utakuwa unaripoti kwangu mimi, sawa? Ndugu yangu, mimi bwana nimeenda kwa yule binti na nimethibitisha kweli Sabi mjamzito.
Kweli huo ni mtihani. Lakini cha kufanya inabidi umfuate Sabi ukahakikishe kama kweli ana mimba, kwa sababu unajua mabinti wa sasa hivi mtu anaweza akasema ana mimba, kumbe ana mimba, kumbe uongo mtupu. Hiyo ipo pia. Unajua mtu mwingine anaweza akachukua target kwa sababu labda anakupenda sana, anataka akuzushie na nini, ili mradi tu unajua ili au labda akuachanishe na wewe na mke wako.
Kweli eh? Au anipe tu msala.
Mambo kama hayo yapo yanatokea. Kwa hiyo nenda mfuate ukahakikishe, na labda kujilizisha zaidi unaweza kumchukua mkaenda wapi? Hospitali, ukapime naye. Ukishagundua kama kweli ni mjamzito, basi utajua nini cha kufanya.
Kweli eh? Asante sana rafiki yangu. Mimi cha kufanya hii jambo sio la kulazia damu. Mimi nakwenda sasa hivi.
Mbona muda umeenda sana?
Huu muda ndo mzuri. Yaani hili jambo sio la kulazia damu. Mimi naenda.
Basi poa.
Baadaye basi nitakuja kukupa majibu.
Haina noma.
Wewe utakuja kukamatwa wewe, ukija kukamatwa huko na kuiba karoti.
Na nani? He, karoti wewe mwenyewe umeiba embe jana.
Habari zenu mabinti.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Samani, nilikuwa namuulizia Sabi.
Sabi. Sabi amesafiri.
Amesafiri? Ameelekea wapi?
Amesafiri yeye Kadamu na Kajumanne. Sisi tumeachiwa tu nyumba tulinde na dada.
Wamekwambieni kuwa ameenda wapi?
Amesema anaenda kijijini kwa kina Sabi.
Kijijini kwa kina Sabi. Na walikwambieni watarudi lini?
Si hajatuambia atarudi lini, ila ameenda na mizigo mingi.
Ah. Umesema kijijini kwao Sabi eh? Aya, asanteni.
Haya. Wewe. Yaani siku ukija kukamatwa huko hata usinishirikishe.
Nikamata nani?
Huko na
Tweve. Nimefika kwa yule binti rafiki yangu, lakini sijamkuta. Nimefika pale nikaambiwa sijui wamesafiri, wameenda kijijini. Sasa sijajua. Vipi?
Nani?
Mia. Halo?
Kado, Kado mume wangu. Kado sasa ni adui yangu. Lazima nikuue. Sitokuacha. Kado nakuua. Nakuua Kado.
Anasemaje?
Peter. Mimi nataka kuniua. Amesema nikutana na mimi tu ananiua mahala popote pale.
Kado, kwa jinsi ninavyoona hapo tayari umeshapoteza mke. Mke hauna tena. Lakini chunga usije ukapoteza na damu yako pia. Inabidi umfuate Sabi kijijini alipokwenda, ili ufike kule ukagundue ukweli wote. Na ukishajua ukweli ujue nini cha kufanya. Si unapajua lakini.
Aliniambia
Sijui aliko, lakini aliniambia na mpango wa kwenda kwao huko Bagamoyo huko, sijui panaitwa Vikuruti huko. Ndio aliniambia na mpango wa kwenda.
sehemu moja hivi, kijiji kimoja aliniambia kwamba ni Bagamoyo, ukishuka Bagamoyo kuna kijiji kimoja kinaitwa Vikuluti.
Basi sawa, hakuna kupoteza muda. Wewe inabidi uende kule huko Vikuruti, sio Vikuruti huko. Uende ukamtafute Sabi.
Sawa.
Ukaipambanie damu yako mchizi wangu. Sijui umeelewa?
Nakuelewa ndugu yangu. Sasa tutanisindikiza?
Mume wangu, nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini? Nimekukosea nini mpaka umenihukumu hivi mimi? Mungu, Mungu.
Mke wangu,
Naam.
nyamaza kulia.
Naumia. Naumia Kado, naumia mume wangu.
Mke wangu,
Naam.
unajua haya yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapanga kila kitu katika maisha. Yeye ndo anapanga leo kuwe hivi ama kesho kuwe hivi, ama mja wake anampangia afanye hili ama awe hivi. Kama madaktari wamethibitisha kwamba huwezi kupata uzazi sasa hivi na wakaamua kufunga kizazi.
Naumia sana mume wangu. Daktari amesema kwamba mimi siwezi tena kuzaa. Na raha ya mwanamke ni kuzaa Kado. Utanipenda, utanipenda mume wangu.
Mke wangu, leo naweka nadhiri mbele yako kwamba sintokuja kukuacha na sintokuja kumbebesha mwanamke yoyote mimba. Na kama ikitokea siku yoyote nimekiuka ahadi yangu, basi fanya chochote utakachokitaka kwenye maisha yangu.
Mume wangu, unasema kweli? Mume wangu,
Nakupenda sana mke wangu.
kwa nini hujanipa uzazi mimi? Kwa nini hujanipa uzazi? Leo nazalilika, leo nazalilishwa mimi tena kwa msichana ambaye nilikuwa naye. Anazalilishwa hivi mimi, nitapita wapi mimi jamani? Mungu wangu wewe Mungu. Kado, Kado mume wangu, Kado sasa ni adui yangu, lazima nikuue, sitokuacha. Kado nakuua, nakuua Kado, nakuua Kado.